Limiting your destiny shall be broken today in the name of Jesus. Nasema Bwana ataenda mbele zako. Encountering the power of resurrection, kukutana na nguvu za ufufuo. Kristo Yesu alikufa na akafufuka, na haya si masuala ya dini ya Kristo, ni masuala ambayo yanajulikana katika historia ya dunia. There is the records that show, ama rekodi zote za dunia zinajua ya kwamba Kristo Yesu alikufa na akafufuka kutoka kwa wafu. Na siku ya leo ni siku nzuri ama ni siku ya kipekee katika kalenda ya Wakristo kwamba Mwokozi wao aliwafia katika dhambi zao na akatoka katika mauti akaishi pamoja nasi kwa miaka mitatu na kisha baadaye akapaa kuelekea mbinguni. And so sema, because he lives, I know that I will face tomorrow because my Savior lives. Kwa sababu Mwokozi wangu yu hai, najua ya kwamba kesho yangu itakuwa nzuri kwa sababu yu hai. And so we have every reason to up our hope in our faith that every area of our lives where there seems to be death or there is stagnation, kwa sababu kufa, it is a full stop. It can be a full stop in an area of your life. Ukapata kuna sehemu fulani ya maisha yako ambayo imekaa kama imekuwa na kikomo, imefika mwisho. And so we going to believe Jesus Christ for the resurrection, for the help of God, for in every area of our lives. Mahali ambapo kuna mahali ambapo kuna kukwama ama mahali ambapo kuna matatizo. So we going to believe God for an encounter today, that we gonna encounter the power of the risen Christ. And so the resurrection of Jesus Christ is not a religious story. It is the greatest spiritual event that ever happened. The resurrection is God's proof that Jesus is Lord. Satan is defeated, death has lost its grip, and believers have received a handed over victory. So tunapokuwa tukizungumza kuhusu siku hii ya ufufuo ama Kristo Yesu alifufuka, wale walikuwa wamemwacha katika kaburi waliamka asubuhi wakaenda kwenye kaburi, kwenye kitabu cha Luke chapter 24. And then the Bible says they met an angel sitting upon the stone that was rolled out of the mouth of the grave of our Lord Jesus Christ. Alafu Biblia inasema ya kwamba malaika akawauliza, why are you seeking the dead, the living? Why are you, that's the book of Luke chapter 24, verses 5 and verse 6. And as they were afraid and bowed down their faces to the earth, they said unto them, why seek ye the living among the dead? He is not here, but is risen. Remember how he spoke unto you when he was in Galilee. Sasa unaona Biblia inasema ya kwamba akasema, malaika akawauliza, kwa nini mwatafuta aliye hai katika mahali pa watu waliyekufa? So hii inamaanisha kwamba Every area of your life, mahali ambapo unaona umeanguka, sometimes we fail or we fail in life, na ukaangalia ukaona ya kwamba nimefika mwisho, and it's like my life has reached the dead end. Ni kama hakuna mahali ama hakuna vile panaweza kuwa na change. Lakini Kristo Yesu kama yeye alishinda nguvu za kaburi, ina maana ya kwamba we can overcome every situation. Hakuna hali ngumu isiyeweza kuweza kubadilika. I've talked about my healing sometimes back, I think in the year 2002. Nilikuwa nimengojeka na for a very long time the sickness, the problem, because it was a tumor. Na hii tumor ikawa kwangu mimi nimeona ni ngumu. Nimeombewa, nimejiombea, nimejaribu kutafuta a medical solution. It was not bearing fruits. Kila sehemu ya maisha yangu, katika hiyo sehemu nilikuwa ninaona ya kwamba it's like nimefika mwisho. But one day I went to my bathroom na nikaenda nikatoa nguo, nikashika ule uvimbe, nikauongelesha. Maana nilisoma Biblia, mahali Biblia inasema cast your burdens unto the Lord, for he cares for you. And so I went to my bathroom. I touched the area that was sick. Na nikanguza hiyo tumor nikiwa serious with a lot of faith. And I prayed. Nikaiambia, in the name of Jesus Christ, you are a stranger in my body. Who is it that gave you the permission to be in my body? In the name of Jesus Christ, after a week, I don't want to see you in my flesh. Na nikaoga, na nikaondoka nikaenda. Kwamba ilienda saa hiyo sijui, kwamba ilienda kesho sijui, kwamba ilienda polepole ikitime hiyo wiki ishe ndio iwe imeisha kabisa, I don't know. But I casted my burden unto the Lord, and I forgot about my situation for a whole week. And then after a week, nikakumbuka, nikashika ule uvimbe, nikapata hauko na hautawahi rudi mpaka Kristo arudi duniani. Sema amen. Kwa sababu I believed in the power of the promises of God, that he cares. He is a caring father. He cares for me. And so as I cast my burden, he is able to heal me. And I got healed. Now Biblia inasema ya kwamba yule malaika akawaambia, he is risen. Yeye amefufuka kama vile alivyokuwa ameahidi. So when we are celebrating the resurrection of our Lord Jesus Christ, this is not a religious story. It is a real story. It is something that happened. Ni kitu ambacho kilifanyika kuonyesha kwamba Kristo Yesu ako na nguvu juu ya mauti. So when you encounter this power, ukikutana na hii nguvu, maisha yako yanaweza yakabadilika. Ukikutana na hii nguvu, maisha yako yanaweza yakachukua mkondo mpya. Nadhani sio wanaambia watu ya kwamba you can be a very good church goer, but without encountering the power of the risen Christ, matendo yako baada ya kutoka kanisani yatakuwa ni matendo ya watu wa kawaida, yatakuwa ni matendo ya watu wasiyemjua Mungu au mtu asiyemjua Mungu. But the moment you encounter this power, your life has to change.
Hata utaona you begin to desire to go or to walk with God. Utaanza kutamani kutembea na Mungu, kuheshimu Mungu. Yaani mazingira yako yatabadilika. Mazingira yako yatabadilika. So an encounter is not just hearing about Jesus. It is an experience where the reality of his resurrection becomes personal, living and active in your life. Na kunakuwa na evidence. Wakati unakutana na Kristo, unakutana na hii nguvu ya ufufuo, your faith becomes strong. Imani yako inakuwa na nguvu. Imani yako inaacha kuwa yenye kuyumbayumba. So your faith becomes strong. Imani yako inakuwa strong. Na unajua nilikwambia kwamba kuna aina mbalimbali za imani. Imani yako, kuna imani ambao Biblia inaongea kuhusu the small faith, the great faith, and then it talks about no faith. Kuna watu hawana imani kabisa. You know, when we talk about faith, faith is having evidence of the things hoped for. Kama Mungu amesema atakuponya, unakuwa kabisa ya kwamba unajua ya kwamba God will not fail. God will heal me. Mungu ataniponya. Ataniponya. Na unakuwa na imani kabisa. Kama amesema atakubariki, una imani kabisa ya kwamba atakubariki. Unajua vizuri ya kwamba kama amesema he will bless you, no matter how long it might take, but as long as he promised, unajua vizuri ya kwamba yeye aliyoahidi si muongo. Yeye aliyoahidi si kwamba ni mwanadamu. Unajua mwanadamu anaweza akasema mambo mengi. Anaweza sema nitakupenda, nitakutunza, baadaye anabadilika. Mwanadamu anaweza sema nitakupa pesa ya kuanza biashara, kesho akabadilika, kwa sababu hata kama anataka, yeye ako na limitations. But this God we are talking about is the creator of the universe. Everything belongs to him. Kila kitu ambacho unakiona kwa dunia hii ni chake. Psalm 24, Biblia inasema, the heaven and the earth and all its fullness belongs to the Lord. The earth is the Lord's and the fullness thereof, the world and they that dwell therein. For he hath founded it upon the seas and established it upon the floods. So the earth is the Lord's. Unajua tuko na watu wanaitwa landlords na landladies. Landlord haimaanishi ndio mwenyewe. Unajua hata serikali ukinunua plot, serikali huwa kuna miaka unaweza ukakaa kwa miaka 100 na baadaye you have to renew the deed. Lazima upewe idhini tena ya kuendelea kukalia ile plot, haikui yako forever. Why? Because in every country the government has the final say kwa ile shamba umeshikilia. Kwa hivyo serikali ikikuja iseme mtahama, nakwambia mtahama. Niliona kule Ikolomani kule wanachimba dhahabu, serikali inasema mtaenda. Watu wanaandamana, wanaandamana, lakini with the time, unless unajua mara nyingi inakuwa ni siasa, siasa zinaingia, Hivyo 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 hivyo, kuna delay. But hivyo kama imekuwa marked one day, hao watu wanakujaga kuhamishwa tu na wanapewa alternative land, na wengine wanakuwa squatters. So unaona ya kwamba lakini Mungu, the Lord is the Lord over all. Hakuna siku moja Mungu atanyang'anywa dunia, ni yake, ni yake. Na yeye anasema ya kwamba dunia na vyote viijazavyo na wote wakaao humo ni mali yake, maana yeye ndio aliumba. Landlord anaweza akawa alipata pesa akanunua, wengine ikawa ni urithi aliachiwa na mzazi, lakini yeye hakuumba. So Biblia inasema ya kwamba it is the Lord's. So akisema atakubariki, you must have faith. You must have the assurance that the God who promised is faithful. He will not fail me until I see what God has promised me. Na nakuombea katika jina la Yesu uanze kuamini kile Mungu amesema. Praise the Lord. Number two, when you encounter, there is an evidence of an encounter. Your spiritual hunger increases. Wakati ambapo umekutana na nguvu za ufufuo, njaa yako, yani unakuwa na njaa na kiu ya Mungu. You desire to pray. You desire to read His word. You desire to be in the house of God. Unatamani kuwa katika ushirika. Unaacha kuwa mtu wa excuse. Unajipanga, unajua ya kwamba there is time to work, there is time to fellowship, there is time to work, there is time to be in the presence of God for an empowerment. Unajua kukuja katika ibada huwa anasema ni kama refueling. Hata mimi nikitoka nyumbani nimepita kwa petrol station, nikaingia nikakunywa mafuta. Kwa sababu gani? Ili gari yangu iendelee kutembea kwa barabara, lazima ikuwe refueled. For you to continue to be strong in the things of God, for your faith to continue to be strong, your hunger must increase. You must be refueled through the fellowship in the house of God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa naongea na watu fulani last year, week but one. Nikawa nawaambia yale mambo ambayo ninaona siku za leo na Wakristo wa leo yananishangaza. Nikasema growing up ilikuwa ni nadra sana kuona mapepo yakitoka ndani ya mtu aliyeokoka. It was not easy. Kuna mambo ambao hayakuongelelewa kwa watu waliookoka. Maana mtu anaokoka, anapenda Mungu, Mungu anamkomboa, anamponya, na unapata ya kwamba huyo mtu ana shida, yani tu ako sawa. Anaweza kuwa ana pesa lakini ana mapepo, ana mashetani. Na yule alijipeana kufanya kazi, kazi zake zilifanikiwa automatically. Sema amen. Because being a Christian is not synonymous with laziness. Huwezi ukasema ya kwamba Mungu atakuletea pesa mfukoni. Hapana. Even the government, unajua wanakupeanga maslogan, eh? Pesa mfukoni, sijui nini nini, lakini wakiingia unapata you must work harder, wanaongeza tax, wanaongeza nini, wanaongeza nini. So even the government itself cannot bring money. Hata ikiwa rais ni ndugu yako, lazima uende ukafanye kazi. Bwana asifiwe. Even if the president is your brother or your sister, although tujawahi kuwa na a lady president, lakini naamini pia I still believe. Mimi naamini kabisa ya kwamba Mungu anaweza akainua. Eh? Hata tukaona uongozi wa mwanadada akiwa president na deputy wake akiwa mwanaume. Tukaona hata pia, because now we have seen it in the counties. We also can see it at the top seat. And that is my prayer, that very soon we'll have a lady president. Praise the Lord. So, Mungu haweki pesa kwa mfuko wako. Anasema nitabariki kazi ya mikono yako. That is why you cannot be in the church praying for money. Mimi naambianga watu, don't pray for money. Just ask God to give you a channel ya kufanya kazi. Uende ufanye kazi, Mungu abariki kazi ya mikono yako, ukuje na pesa. So you cannot be in the church 24 hours ukikesha na kufunga upate pesa. Kwa maana Mungu ameshasema atabariki kazi ya mikono yako. And the Bible says in the book of Proverbs chapter 14 verses 23, to every labor there is profit. To every labor there is profit. But an idler shall be what? Shall be poor. Ikiwa wewe ni mtu ambaye unataka Mungu abariki maisha yako, unaweza ukaomba, lakini baada ya kuomba enda kwa kazi. Go give yourself to work. Hata wale wanafunzi, you cannot just be praying. Eh? Huwezi kuwa unaomba, oh Mungu, naomba unipatie number 1. Hesabu haijui hiyo maneno. Hesabu itahitaji akili yako. Hesabu haitahitaji spirit yako, hesabu itahitaji akili yako. So mwanafunzi ataomba na atamwambia Mungu, Mungu nipatie uwezo wa kuretain kile nimepokea. Nipatie alertness that is needed in class. Help me to be sharp to understand what the teacher is teaching. And then you give yourself to work. Jipatiane. Give yourself to work. And as you do that, the Lord will bless the work of your hands. Hiyo kalamu mwanafunzi ameshika akifanya calculations. Hata mimi ni mchungaji na mimi huenda kazi, na ile kazi huwa ninafanya sometimes inaweza kukua ngumu, inaweza kukua ngumu, but you are prayerfully praying. Unamwambia Mungu, Lord, open a door for me in the name of Jesus Christ. Open a door for me in the name of Jesus Christ and the Son of the living God. But you are still working and you are still working and you are still working. Itafika tu uone ya kwamba milango imefunguka, mambo yamekuwa mazuri. Lakini sasa si uanza kujilaani hapo ukisema, oi, haki ya Mungu leo ni kugumu, ni kubaya, ni kubaya. Sasa wewe ukisema hivyo already utakula matunda ya kinywa chako. Biblia inasema tumbo la mtu litashiba matunda ya ulimi wake. So you cannot just be there wishing to prosper. You must give yourself to what you believe in. And that is the difference between watu wale wameokoka na watu wengi ambao hawajaokoka. They will give themselves, watajipeana. Ukipata ni mtu ako na duka, anapambana, atapambana, atafikiria. So there has to be planning, there has to be patience in your business. Yes, jipeane. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So hakuna siku Mungu atakuletea pesa akuwekelee hapo, hapana. Na mimi nilisema hata wale watu wanasemanga watu wanafanikiwa na kamuti, watu wanafanikiwa na majini. Usidanganywe na mtu. Kamuti utaenda kuchukua kwa mganga na ukuja kukaa na hako kamuti hapo kwa nyumba. Hiyo kamuti kuna biashara mtu atafanyisha kazi. Ule mtu ako na majini, Wanakupa hata ma Freemasonry wanapeana pesa kupitia kachaneo fulani. Si ati umeenda umesema sasa mimi ni Freemason na umeenda umekaa nyumbani. Haiwezekani. Hata hao watu wana mashetani. They lazima bidii is a spiritual law. Hard work is a spiritual law. Ni sheria ya kiroho. So, uwe ni mwanafunzi, uwe ni mkulima, uwe una biashara, unaamini Mungu akupatie msaada wa kifedha, akupatie wateja, lazima utokee ukiwa smart, lazima ufikirie, lazima uweke bidii, lazima ukue kazini kwa wakati unaofaa, lazima uwe na heshima kwa customer. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So kuna watu wanasema, oh, anafanikiwa ako na majini. Hata kama hako nayo, ameweka bidii, amepatikana kazini, asipofungua hiyo mashetani haitamletea pesa. Yes. So hiyo ni mapepo, hiyo ni Mungu, lazima pawe na kanuni fulani ambazo ni lazima zifanye kazi. Na hiyo kanuni ya kwanza, hard work. Mungu anabarikingi kazi kwa bidii. Praise the Lord. Hata ndio umuone Mungu anasema yeye anapatikana kwa wale wanamtafuta kwa bidii. Mungu atusaidie. Praise the Lord. So there is an evidence of the encounter with the power of resurrected Christ. Tumesema number one evidence, your faith becomes strong. Number two, your spiritual hunger increases. Number three, sin loses power over you. Ukikutana na Kristo aliyefufuka kutoka kwa wafu, mimi nakwambia dhambi itaondoka. Yes, dhambi itafanya nini? Itaondoka. Hii mawazo ya mtu anawaza, unapata vijana wengine wanafanya mpaka masturbation. Mtu hawezi lala kwa sababu ya mawazo mabaya ya dhambi. Inaondoka. Just encounter the resurrected Christ. And I tell you the truth, dhambi itaondoka. Yes, itaondoka. Utapata ya kwamba tu wewe unawaza mawazo mazuri, unaimba nyimbo za Injili. Unajua huwezi kukua umeokoka na unaimbanga nyimbo za dunia kila siku. Yeah, hiyo inakuambia there is a problem with your heart. Roho yako inahitaji circumcision. Roho yako inahitaji kuondolewa hiyo kitu, hiyo aspect of you that makes you be what you are, remain the same. Biblia inasema in the book of 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Inasema, whomsoever is in Christ Jesus is a new creature. The old has gone, behold, new has come. Na ndio Biblia inasema ya kwamba tujivike mtu mpya. Tujivike mtu mpya. Once you encounter Christ, dhambi inaondoka. Mtu wa zamani anaondoka. Inawezekana hataondoka mara ya kwanza, but as you consistently come for fellowship, as you give yourself to prayer, to hearing the word of God, to studying the word of God, huyo mtu wa kale anapotea, unaanza kukua calibrated. Unajua kila kompyuta ukinunua unanunuanga ikiwa blank. Kuna hata kama utanunua ikiwa na some programs ni chache tu zenye haziwezi kukusaidia, ni zile za kawaida. Lakini kwa mfano ukinunua kompyuta yako na unataka kufanya mahesabu, lazima utaweka program ya accounting. Ingine unataka kufanya videography, utaweka icons, utaweka zile vitu vya video. Kama unataka ya CCTV, kuna gadget, kuna vile utaicalibrate mpaka ifanye nini? Ifanye hiyo kazi yenye unataka.
Na kuna editing ya video, kuna editing ya audio. Kuna wengine utapata ya kwamba ni ya graphics. Utaweka vitu vya graphics. Kwa sababu gani? Hiyo ndio unataka. Sasa na wewe mtu akiokoka, kuna kuondolewa mtu wa zamani na kuanza kukuwa na programming mpya. That programming comes by hearing the word of God, by studying the word of God, by coming to prayer meetings. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And as you give yourself to the Lord, and then mambo yako yanaenda yakibadilika. Utaona tu mtu alikuwa mwenye matusi, tabia mbaya, kisirani, but consistently as you encounter Jesus in every service, mambo yako yanabadilika. Biblia inasema faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. So when you encounter the risen Christ, the power of resurrected Jesus, sin loses power over your life. Why? Because you have encountered a righteous God. Mimi nasemanga ya kwamba kila ibada unakuja, you come for an encounter. Unakuja kukutana na Mungu, na hutakutana na Mungu na mambo yako yakuwe vile vile, mawazo yako yawe kama ya zamani, matendo yako yawe kama ya zamani. Kuna mambo ambayo yatabadilika. Biblia inasema whomsoever is born of God overcomes the world. And this is a victory that we have in him, even our faith. So your faith is a conquering faith. And as you encounter Jesus on daily basis, on a weekly basis, mambo yako lazima tuanze kuona huyu mtu mawazo yake yanabadilika, tabia yake inabadilika, mienendo yake yanabadilika. Sema amen. Ongeza amen yako. So encounter the risen Christ. Number three, so number four, evidence of an encounter with the risen Christ. Fear and depression begin to lift. Uoga unaanza kupotea. Unaacha kuwa mtu muoga, kwa maana Mungu si muoga. Biblia inasema the righteous are like a lion. Eh? Na sisi ni watu wa ukoo wa kabila la Yuda. The lion, that we are of the tribe of the Lion of Judah. So we are lionic in nature. Our faith is lionic. Kwa hivyo wakati ambapo unapokea, unakutana na nguvu za Kristo aliyefufuka, uoga unapotea. Sema amen. Sema amen. You can be humble and very firm kwa yale mambo unataka kufanya. So watu wasichukue humility kama uoga. Hapana. You are very decisive. You are very firm on what you believe in. Praise the Lord. So fear and depression begin to lift. Unaacha kukuwa mtu, unajawa na roho wa Kristo ambao ni roho wa nini? Wa furaha. The Bible says the joy of the Lord is our strength. Pokea nguvu na roho ya furaha. Sema amen. Inashangaza kuwa umeokoka ati unaenda kujinyonga. Umekutana na mambo umeenda kujinyonga. Haifai. Hapana. The spirit of depression inafaa kuondoka. The Bible says God will give you the garment of praise, the garment of joy. Unakuwa na furaha. Hata kama mambo ni mabaya, una furaha. Sema amen. Yes. Unajua mimi nimesema ya kwamba we must be different from the people that do not know God. Whomsoever has encountered Jesus Christ, their way of life must be different. Sema amen.
Sema, my way of life shall be different. Can you repeat it again? Sema, my way of life shall be different in the name of Jesus. So you begin to, yani ukikutana na Kristo kuna furaha. Kuna furaha. Paul anasema joy unspeakable. Yaani furaha yenye huwezi kueleza kwa nini una furaha, lakini uko na furaha. Sema amen. You know, una furaha. Ni kweli mambo si mazuri, lakini bado the joy of the Lord is your strength. You are still very strong. Praise the Lord. Pokea neema ya kuwa na furaha. Sema amen. So number 5, you begin to walk in authority. Unaanza kutembea na mamlaka. In the book of Luke chapter 10 verses 19, Yesu anawaambia mitume wake, behold, I have given you power. I've given you authority to tread upon scorpions and serpents and over all the powers of the devil, and nothing shall hurt you by any means. Hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Ukienda ushago, unajua uko juu ya wachawi. Sema amen. Ukienda ukitembea, mtu anakuambia atakuroga, unamwambia jaribu uone. Yaani unamwambia guza uone, kwa sababu wewe uko na mamlaka, your authority, your power. Unajua authority ni uwezo wa kutiisha wale wako kinyume chako. Sema amen. Ni uwezo wa kutiisha wale ambao wako kinyume chako. Pokea uwezo wa kutiisha waliye kinyume chako. Sema amen. Sema amen tena. Praise the Lord. Philippians chapter 3 verses 10. Paul anasema that I may know him and the power of his resurrection. Anasema nataka nimjue yeye na nguvu iliyemfufua. The power of his resurrection. Hiyo ndio kitu kilibadilisha maisha ya Paul. Eh? Kuna mtu mmoja, there is a prophet ambaye anaitwa Agabus. Alitabiria Paul, alichukua mshipi ya Paul akajifunga na akasema, mwenye hii mshipi, Roho wa Mungu ananiambia anataka kuondoka kuelekea Jerusalem, lakini hataenda kupigwa na kuuawa, asiende. Paul akasema I will go. Akasema nitaenda. Unakuwa na ujasiri. Sema amen. Unakuwa na ujasiri, unakuwa na mamlaka. Bwana asifiwe. So when Jesus resurrected from the dead, he gave us victory. He handed over victory through his death and resurrection. When Jesus died and rose, he didn't just win victory for himself. He handed it over to the believers. Na jambo la kwanza, elewa ya kwamba Kristo Yesu alitupatia nguvu juu ya mauti, roho ya mauti. His death paid the price. Jesus took our sins, our shame and judgment. Isaiah 53 verses 5. He was wounded for our transgressions. Yeye alichubuliwa kwa sababu ya makosa yetu. Alichubuliwa, alipigwa, aliumizwa kwa sababu ya makosa yetu. Na jambo moja nataka ujue ni kwamba Yesu Kristo hakuuawa. Yesu Kristo aliweka maisha yake chini kwa sababu yetu. So he was not killed. Jesus Christ Laid down his life for us. Kwa hivyo ni kwa kupenda kwake. Kuuawa ni kumaanisha ya kwamba alishikwa by force. Hapana, yeye aliweka maisha yake. Yesu anasema nina uwezo wa kuweka maisha yangu chini na kuyachukua. That is why he died and he picked his life after 3 days. Sema amen. So he was not killed. He voluntarily gave his life for the sins of the world, that he may be able to rescue us from shame, judgment, and sins that we had committed as human race. Bwana asifiwe. Number two, the victory that Jesus gave us through his resurrection, death and the resurrection. He handed over victory. Unaona, you are not fighting for victory. You are fighting from victory. Yaani wewe unapigana kutoka mahali pa ushindi. That is why naambia watu ya kwamba lazima ujielewe kama Mkristo ya kwamba wakati ambapo unaomba, you are not a beggar. You are talking to your heavenly Father ambaye hakuna jambo lolote linamshinda. Praise the Lord. Sema Bwana Yesu, nipe ushindi. Sema Bwana Yesu, nipe ushindi juu ya kila nguvu ya giza katika jina la Yesu. You see, 1 Corinthians chapter 15 verse 57, Biblia inasema, but thanks be unto God which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. So when Jesus died, he gave us victory. Biblia inasema kwamba he gives us victory through our Lord Jesus Christ. And that is why in the book of John, John 19 verses 30, Yesu anasema it is finished. Imekwisha. Imekwisha. Kwisha ni kumaanisha I have paid the full price for your victory. Kutoka leo usitembee kama mtu asiye na mamlaka, tembea kama mtu anaelewa mahali ambapo anapigana kutoka. Wewe unatembea mtu mwenye mamlaka. Mtu anaposema nitakuroga, sijui nini, nitakuendea kwa mganga. Sasa mganga, kwanza Mungu amekufanya kuwa Mungu. Biblia inasema kwamba he has made us gods. Ametufanya kuwa miungu. Ametufanya kuwa miungu. Ndio unaona Mungu alimwambia Farao, kutoka leo nitakufanya kuwa Mungu juu ya Farao. Bwana asifiwe. Sasa mimi niulize swali. Mtoto wa mbuzi ni nini? Ni? Na mtoto wa mbwa ni? Mtoto wa paka ni? Mtoto wa mtu ni mtu, si ndio? So ukiwa wewe ni mtoto wa Mungu, Mungu amekufanya kuwa Mungu, a small god, a small G. Hatuwezi ukasema you are a god, but you, yani Mungu amekufanya kuwa mtoto wake. Na kwa sababu kulingana na nini? Na Mungu amekufanya kuwa a small god, a child of God. You are not supposed to fear. You are not supposed to fear. You are supposed to walk in victory. Kwa sababu Yesu Kristo amekupatia nguvu, amekupatia mamlaka. Praise the Lord. Sema kuanzia leo nitatembea na mamlaka. Praise the Lord. So Yesu alishinda kaburi, Yesu alishinda mauti, na kwa sababu ya hiyo ndio nimesema lazima uelewe ya kwamba there are forces of death. Kuna nguvu, kuna maroho ya mauti ambao yana claim baraka zako, Yana claim kile Mungu alikupatia na yanataka kukusimamisha. Biblia inasema in the book of Revelation chapter 3 verses 1b, inasema you have a name that you are alive, but you are dead. Unaweza ukatembea wakati ambapo hujaelewa nguvu ya ufufuo ambao ulitoa Kristo Yesu katika kaburi, ukawa unatembea maisha ambayo ni ya mtu ambao hayuko hai, ukawa wewe uko tu, you are just there, yani you are just filling the space. You are not just like any other matter. Matter, chemistry waliniambia, is anything that has weight and occupies space. You are not here to have just weight. Yani wewe uongeze tu uzito na ukuwe na nafasi tu kwa dunia. You cannot just be here like that. Huwezi kuwa hapa kama flower. Huwezi kuwa hapa kama maua tu ama ng'ombe ama wanyama wale wengine. No, you are here to make impact. You are here to make a change. You are here to change the way things are done. Hata katika nyumba kule umezaliwa, you cannot just be here to fill space and to add on weight. Hapana, lazima kuwe na difference. Upokee nguvu ya kufanya mabadiliko. Nasema upokee nguvu ya kufanya mabadiliko. Wanafunzi mlio hapa, next term utaenda juu katika jina la Yesu. Wale uko hapa unafanya biashara, utaenda juu katika jina la Yesu. Wale umeajiriwa, Mungu akupatie kibali na promotion ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Sema, I refuse to just fill space and add on weight. In the name of Jesus, my life must bring a change. In Jesus' name. So in the book of Acts of Apostles, chapter 2, verses 24, whom God hath raised up, having loosed the pains of death, because it was not possible that he should be holden of it. Yaani kaburi haingemshikilia. Kaburi haingemshikilia. God raised him up. And that is why I believe kuna nguvu ya kukuinua kutoka leo. Mungu akupatie nguvu ya kuinuka. Kwa nyumba kule umezaliwa, wacha waseme ya kwamba wewe umeleta mabadiliko katika hii nyumba katika jina la Yesu. Praise the Lord. And whatever, chochote ambacho kimeleta wengine chini, chochote kimeleta wengine chini, hakitakuweka chini, kwa maana umekutana nguvu ya kuinuka, nguvu ya kuinua. Sema nguvu ya kuinua. Sema Bwana Yesu, naomba nguvu ya kuinuka juu ya maisha yangu. Sema kila nguvu ya uchawi na laana za kwetu zinaowekanga wengine chini, hazitaniweka chini, nitainuka. The same God who raised Jesus from the dead, he shall raise me. He shall lift me. In the name of Jesus, my life must not remain the same. In the name of Jesus. Sema, my life must not remain the same. In the name of Jesus. Praise the Lord. So you cannot just have a name that you are alive. Hiyo ndio nimesema, you cannot just be like any other matter. Huwezi kukua tu hapa, wewe kazi yako ni kukula Nairobi ati mwaka mzima. Ni kukula, kulipa landlord, kwenda kwa choo. Yaani wewe haiwezekani. It cannot be like that. Na ndio nimeomba hata wanafunzi wale wako hapa, haiwezekani. You cannot just go through school. Hautapitia tu shule utoke hapo na karatasi tu chochote. Hapana. We going to believe God. Vijana wetu Mungu awainue. Sema amen. Tunawahitaji siku ile tumezeeka, tunawahitaji kwa uongozi. Na huwezi kukua mbongolala ukakuwa mtu.
Huwezi kuwa tu hapo umepitia, you just went through school. Eh? Hapana. Lazima mambo yako yawe tofauti. You must be there to make things happen. Lakini huwezi kukua tu uko na karatasi tu karatasi. Eh? Karatasi haileti mabadiliko. No. Lazima every student here lazima ukuwe na maono. One day I will be the president. One day I will be an MP. I will be a women rep. Eh? Nitakuwa appointed, nikuwe kama Kofi Annan. It is possible. Kwani si hawa ni watoto wa watu na ni watu tu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. The difference is the vision. Wakati unaingia kwa class, usione ya kwamba tu uko na wale wengine hapo. No, you cannot just be here. Yeah, wewe uko tu, uko tu, uko tu. Hata wanaume wale wako hapa, elewa ya kwamba you are not just here like that. Eh? Mungu akikupatia nafasi, ongeza masomo, ongeza tu. Eh? Ni heri yule mtu amejiandaa na ako na makaratasi kuliko ule mtu as in, yule mtu amejiandaa ako na makaratasi na amejiandaa na hana kazi, kuliko ule mtu ataambiwa kuna opportunity alafu uanze kusema let me prepare myself. Prepare yourself, be ready for an opportunity. Ukipata pesa, upgrade yourself. Sema amen. Sema amen. Sema amen tena. Unajua kwa enzi kama hizi, kusema ukweli, usiwe mtu ambao hata ukipewa kompyuta huwezi type hata jina lako. Mambo yanaenda kompyuta. Na unaona saa hii AI imekuja. AI saa hii inabadilisha mambo mengi. Saa hii mpaka vita inapiganwa na AI. Ati mtu anatuma ndege akiwa Amerika ikapiga Iran. Na ako na anaicommand na AI. Sasa wewe kusema ukweli, na uwe sasa wewe mtu anacommand ndege inaenda inapigana na inarudi, inakuja inatua. Sasa wewe uko hapa huwezi kutype hata na kompyuta jina lako. Hiyo si ni makosa? Praise the Lord. Praise the Lord. Sema maisha yangu yatakuwa tofauti katika jina la Yesu. Sema, my Father, my God, deliver me from every force of death that is killing my breakthroughs in the name of Jesus. Sema, every power that wants me to remain this way, I command it to lose its power in the name of Jesus. In the name of Jesus. Praise the Lord. Naomba usimame kwa miguu yako in the name of Jesus. I want to believe God that you are going to encounter that power. Hebu inua mikono yako mwambie Bwana, nataka nikutane na nguvu zako, nguvu zilizokutoa kwa makaburi katika jina la Yesu. Nishinde mapepo, nishinde dhambi, nishinde laana, nishinde kile kimeshinda wengine katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the Lord. Kadulu mukasende bere kadura aria dona. Rikamo kondopu kapalika fedekusi de mahoro. Rekupalakashala bababa. My Father, my God, there are those who are watching me, my Father, my God, and their life is in a mess, oh God. Lord, I pray that you're going to turn their mess into a message, into a breakthrough, into a testimony, in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord. There are those who are here, my Father. They are going through tough times, oh God. Lord, I'm praying, let your power come upon them in the name of Jesus Christ. My Father, my God, let your power come upon them. Let them encounter your power. Let them encounter the risen Christ. Kadoli fala kasalabada. Rieketalopi ladoa. Rekamokoto karebeno. Lembeleteze. Rembeleteze. Rembeleteze. Rematuka milatunde lekezara. In the name of Jesus Christ. Shadakodo likatalaba. Rekatalaba. Rakotolobaba. Reba kole zia lamaha. Zanderebo shakarababa. Rakotolobaba. Rikatalababa. Ikandolo zoko roko shadaba. Rakandalababa. Riketalalala. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. Rikapokotorobozia lababa. In the mighty name of the Lord.
Hebu inua mikono yako, sema every power, every power of death assigned against my life, family, ministry, destiny, die by resurrection power in the name of Jesus. Every power of death, every power of death assigned against my life, family, ministry, and destiny, die by resurrected power in Jesus' name. Spirit of fear, I reject you. I receive boldness through the resurrection of Jesus Christ. In the name of Jesus, in the name of Jesus, by the Spirit that raised Jesus from the dead, I command sickness to lose my body now in Jesus' name. By the power of the risen Christ, I command every sickness to leave my body now, now, in the name of Jesus. Every power that wants me to be a failure, I command you, leave my life, leave my life, leave my life in the name of Jesus. Command anything that is not of God in your life to leave your life, to leave your life. As we commemorate the death and the resurrection of our Lord Jesus, command that power to release you, to leave your life, to leave your family, to live your life in the name of Jesus Christ. Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Wewe omba tu, mwambie Bwana, chochote ambacho sio chako kilicho katika maisha yangu, in the name of the Lord. Rikapola bagada. Mapepo ya kukutesa usiku unapokwenda kulala, mapepo yanayoleta rejection katika mahali pa kazi, kill it in the name of Jesus. In the name of the Lord, command that power to kalipolodosonda la bababa. In the name of the Lord, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, command that power to release your life. Command that power to release your life in the name of the Lord. Ask the Lord to help you in the name of the Lord. Ask the Lord to give you more hunger for righteousness in the name of the Lord, that you may live for God, that you may live a lifted life in the name of the Lord, that you may come from where you are to where you are supposed to be in the name of the Lord. Rikatolila baba baba. Wakati ambapo unaendelea kuomba, nataka tu kuje hapa. Wakati ambapo unaendelea kuomba tu ni kuanointa, na nitapokuanointa uamini Mungu katika jina la Yesu. Resurrection anointing, resurrection anointing, resurrection anointing, resurrection anointing, resurrection anointing. Bwana Yesu akupatie uwezo. Kalalo fakila menaya rikandele seta rakotalabo ielekazo rika shadaba. Wanafunzi, Mungu aguze akili zenu katika jina la Yesu. In the name of the Lord, katika jina la Yesu. The Lord touch your life. The Lord protect your life. The Lord protect you in the name of the Lord. In the name of the Lord. Anza kuomba. Wewe nataka tu mwambie Bwana, kwa hii anointing ambayo nimepokea siku ya leo, likapokaya lakai, I command whatever was dead to come back to life. I command whatever is dying to be revived in the name of the Lord. Oh Lord, revive my prayer life. Oh Lord, revive my spirit being in the name of the Lord. Rikakaia lehauza, rikakandele bosharabala. Kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilikuwa kigumu, chochote kilikuwa kizito, chochote ambacho hakikuwa kinaenda vizuri, command confusion to go, command rejection to go, command the spirit of poverty to release your life in the name of the Lord. Prayer, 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 prayer. Open your mouth, talk to God in the name of the Lord. Let Jehovah know that you depend on him. Let God know that you are aware that you need his help in the name of the Lord. Katika jina la Yesu. Kalalo peseteleba, rikandeleba bosaha, ruaka ovahila suzo, zindo losokorododo, riakatala baba, rikatelekezalola, rikotorololo, yetorabozada, rikotoroboza, zaderibosada, roa katolia, zilokoshododa, riekatatopere, zakatotatata, rikatatolibida, ruakatatolo, rikatalala. Sema in the name of Jesus, from today I shall be above only and not beneath. Powers of death, killing anything that belongs to me, I command you, loose your hands, loose your hands, release my life, let me go in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, and so shall it be according to the prayer that your people have made on this altar. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Can you give God a better hand clap? Pigia Yesu makofi. Any power limiting your destiny shall be broken today in the name of Jesus. Nasema Bwana ataenda mbele zako.